Na sherehe hii itakuwa ya amani tokea mwanzo mpaka mwisho. Asante kwa usafiri wote ambao umefanyika. Baba, tutakapokuwa tumemaliza, tutafika sisi wote nyumbani salama, tukakuinua. Na wewe ni mwisho wa kila jambo. Baba yangu, anzisha sherehe hii katika jina la Yesu.
Bushiri hoye! Basi bila ya kupoteza wakati, leo ndio ile siku ambayo tulisani bora kutambua kwamba miongoni mwetu tayari mgeni wetu wa heshima, chief guest, ambaye amekwisha wasili, mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na masuala ya kiuchumi katika baraza la, akiwa ni mwenyekiti wa chama cha ODM hapa Kakamega County.
Tuone salamu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi leo nimekuja hapa kwa sababu ya hafla hii ya kikombe ya Governors Cup, na mnajua vizuri sana siasa iliisha. Sisi tuliwania kiti, kung'ang'ania hii kiti ya governor, na vile nilisema kwamba baada ya uchaguzi tuweke siasa kando, tufanyie wananchi maendeleo. Mwenyezi Mungu alichagua akasema kwamba gavana atakuwa huyu Fernandes, na mimi Mwenyezi Mungu akanibariki nikaenda nikawa katibu mkuu wa chama tawala, chama cha UDA, na sasa hivi ninakaa katika baraza la mawaziri, na tukakubaliana mimi na gavana huyu kwamba hizi miaka 5 ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia tufanyie watu wetu maendeleo na tuweke siasa kando. Mimi nimesema nikiwa katika national government, mimi nitafanya kila kitu iwezekanavyo watu wa Kakamega niwavutie maendeleo kutoka kwa national government, niwaletee hapa kwa county government. Vile vile governor amesema kwamba yeye pia atafanya juu na chini, tushirikiane, tusonge mbele, kwa sababu ukweli wa maneno ni ya kwamba tukiendelea kupigana ni wananchi wa Kakamega wataumia. Mimi nimesema sababu nimekaa kule kwa national government, nimeona mandugu wetu wa Bungoma wameshikana, wakipata maendeleo wanapitia njia ya Kaburengo wanapeleka Bungoma. Wale mandugu wetu wa Vihiga wakipata maendeleo national government wanapitia Kisumu, inaishia pale Chavakali. So ni muhimu mimi na Fernandes na viongozi wa hapa tushikane. Pia sisi tukipata maendeleo kutoka Nairobi tupitie Kapsabet, tuingie Chepsonoi, tuingilie Shinyalu, ifike Kakamega town haraka bila kupingwa. Sasa jameni, hiyo ni kuongea vibaya kweli? Tufanye kazi pamoja, tusifanye kazi? Gavana, mimi nakuhakikishia hii mambo umeleta hapa ya mpira, mimi naunga mkono kabisa, kwa sababu pia mimi ni mwana sports. Nimesema nitakuja nichangie kwa hii Governors Cup yako, pia mimi nitachangia vile vile. Nikianzisha the Cleo Malala Super Cup, pia wewe unishike mkono, wananchi wafaidike, tusonge mbele kama pamoja. Mwisho, mimi vile umeanzisha hii Governors Cup hapa Kakamega, nimesema mimi sitachezesha mpira ya Kakamega peke yake. Nimepanua the Cleo Malala Super Cup. Sasa itachezwa kwa makaunti 5. Itachezwa kutoka Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Vihiga na hapa Kakamega. Tumeanza kuregister teams kutoka katika ward. Tunachezesha kwa constituency 38 na ward 190. Na nimesema hii mwaka uliopita na zile miaka zingine washindi wamekuwa wakipata milioni 1. Lakini this year governor, Mwenyezi Mungu amenibariki kidogo, nimeongeza mfuko kidogo. Sasa mshindi atapata milioni 3. Nambari 2 atapata shilingi milioni 2, nambari 3 milioni 1 na nambari 4 shilingi 500,000. Mimi nataka tukuze talanta, Waluhya wetu pia waende wacheze Manchester, waende wacheze kule juu. So governor, it's my commitment. We are going to work together.
We support the president. Tunataka tuunge mkono rais ambaye amechaguliwa, ambaye ni Rais William Ruto. Tumekuwa na mkutano na wewe na rais, tukakubaliana kwamba wewe uunge rais mkono na mimi nikuunge mkono na wananchi wote wafaidike. Sasa MCAs, mambo ya vitina, ile vitina mlikuwa mnapeleka huku, wengine wananiletea vitina juu yako. Sasa hiyo biashara imeisha. Sasa ukiniletea vitina juu ya BARASA, mimi nashika simu napigia BARASA namwambia huyu mtu anasema hii juu yako. Na wewe wakikuletea vitina juu yangu, unashika simu unaniambia. Tushikane pamoja, tusonge mbele. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki. Thank you.
Na pia tunashukuru kwa sababu amekuwa na ziara ambayo imekuwa ya kufana sana the last 7 days. Amezindua miradi tofauti and we want to affirm our commitment and support to the leadership of Daktari William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu. Mwisho kabisa, hii Governors Cup tumealika all the scouts wa National Super League, scouts wa Premier League wako hapa, na kwa sababu sisi tunakuza talanta, tunataka vijana wetu exercise your best, alafu by the end of this conversation of the tournament ambayo finali itakuwa tarehe 1 mwezi wa Januari 2024 kule Bukhungu, you are going to be beneficiaries of so many scholarships. Na pia nimesema lazima tushikane na MCAs wote ili tuwaletee maendeleo hapa. Nilitangaza wazi ya kwamba sisi kama viongozi, mambo ya uchaguzi tuliwacha mwaka uliopita, hivi sasa ni kuwaletea maendeleo, na kila ward itakuwa inapokea shilingi milioni 20 ya kufanikisha maendeleo ya maji, maendeleo ya barabara, mambo ya stima, na pia bodaboda watapata sheds pale. Na kwa vijana nilitangaza wazi ya kwamba kazi mashinani itafanywa na vijana ambao wajiwezi, wale kina mama ambao ni wajane na pia mayatima, vijana wetu. Hiyo kazi mashinani, the first phase of vetting ilifanywa wiki iliyopita. Mwezi ujao, before the end of this month, tutahakikisha vijana wetu ambao wana deserve those positions wapewe kandarasi ya mwaka moja, na nimeambia MCAs tushirikiane na ward administrators ili wale ambao who deserve to get those positions wanapewa nafasi, na wale ambao wameshafanya kazi mashinani, nimesema ni vizuri ama ni vyema you give an opportunity to other people. Si ni sawa pale? Hatutaki wale ambao wamefanya kazi for the last 10 years waendelee kufanya kazi mashinani and yet you have opportunities za watu wengine. Na mwisho kabisa, tunaunga rais wetu mkono kwa shughuli ya kutengenezea vijana wetu kazi. Mambo ya ajira is a very important conversation. Ame launch mambo ya affordable housing kule Kakamega, na amesema is going to make sure that we have 10,000 affordable housing units hapa Kakamega, na lengo lake la muhimu ni kutafutia vijana wetu ajira. On that point, we want to support you, our president. Tutaendelea kushirikiana ili watu wetu wa Kakamega County na Western kwa ujumla tuongee kwa sauti moja ya maendeleo. Leo ni siku ya kipekee, ningependa kuwakaribisha hapa Bushiri once again, mjienjoy na watu tutakuwa na two curtain raisers na wananchi wote ambao wamekuja hapa, ningependa mfurahie the inaugural Governors Cup 2023 ambayo ni ya kufana sana. Mrio mno, Mungu awabariki.
80 zitakuwa zinapita mbele yako, kwenye kimombo wanaita march past. Gavana kaunti hii ya Kakamega litakuwa linachezwa katika wadi zote 60, na siku ya leo timu 80 tayari ndio hizo hapa Bushiri.
Kwa sasa captains 20 wanapokezwa mipira na Mheshimiwa Gavana Fernandes Barasa akiwa pia pamoja na Secretary General wa chama cha UDA Mheshimiwa Cleophas Malala, Chief Officer Waziri wa Michezo Bwana Moffat Malala pia yuko pale, MCAs wako pale pia wakiongozwa na Majority Leader Bwana Philip Maina. Baada ya mipira kupokezwa, tutakuwa tunashuhudia mechi kali sana baina ya Bushiri Blue Stars ikipiga pale na Namundera FC.